Atafuatiwa na Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu. Mheshimiwa Simai Hassan Sadiki ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye juma hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nampongeza Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na mawaziri na watumishi wote wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaliongea kidogo suala la CAG lakini sio kwa tarakimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala hili la CAG linatupa wakati mgumu sana, na sioni kama kuna uwezekano tutakwenda labda miaka 10 wizi hautaisha. Labda tutafute namna ambayo ni nyepesi kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini CAG anakagua baada ya tukio? Kwa nini CAG asianze kabla ya mradi? Maana yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kawaida mbwa huwa anabweka wakati kuna mwizi ili mwenye mali atoke, lakini mbwa akibweka baada ya kuibiwa, uwezekano kwamba mbwa hakuwepo kwenye eneo lile. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama itakupendeza Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na wizara ya matumizi na wizara ya kero, ya matumizi na wizara ya kero, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, anayetayarisha mradi ni katibu mkuu na watumishi wake kwenye wizara au sisi halmashauri. Tunashauriana kwa sababu ya pesa zilizopo, tunaamua tufanye mradi. Na hapa mradi kinachopotea, Mheshimiwa Mwenyekiti, anachoangalia CAG ni kile kilichotoka nje ya ule mradi, lakini asilimia 80 ya miradi ile haina mahitaji yoyote kwenye jamii. Mheshimiwa, nitatoa mfano masoko yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli soko la ghorofa linatarajia kweli ujenge soko la ghorofa uweke nyanya watu wakanunue, na umetumia bilioni 30? Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, tukata, yani tubishe, yani tuone kabisa tunaona soko la kawaida liko mahala pale, unaweka soko la bilioni 40 kwenda kuweka nyanya na samaki, watu watafata kweli kwenda kununua, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini kama kungekuwa na wizara ya matumizi, huu mradi ungepelekwa kwao wakauangalia kwamba huu mradi je, unafaa? Kama wanaona unafaa, wampelekee na CAG na TAKUKURU wauangalie, ndio uje bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ili muda huu tungekuwa tunazozana pesa hazijaenda. Sasa hivi tunazozana pesa zimekwenda, na tena tunaidhinisha bajeti nyingine, tutafanyaje? Wote tunaiona Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaiona miradi yetu asilimia kubwa haina faida kwa wananchi, badala yake tena inakuwa kero. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo unabebwa kutoka hapo, unaambiwa huwezi kuteremka na basi hapa na mvua inanyesha, lazima uende mwisho kwenye stendi ya nane nane. Umetoka Bahi, Bahi ni shilingi 5,000 kuja hapa, ukiteremshiwa nane nane kurudi tena huku ni shilingi 10,000. Huyu mwananchi tunamwadhibu kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wewe ulitengeneza mradi huo, mradi wako ulichukua hela zetu ukatengeneza mradi mbaya, halafu wewe ukatuadhibu sisi tena kwenye hela. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu alifikirie kwa mapana sana. Kwa nini nimemuunganisha waziri wa matumizi na waziri wa kero? Nafikiri nimeona hoja hapo ya Mheshimiwa Kunti ilivyokuwa. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri Mkuu, inatupa wakati mgumu sana sisi kukabiliana na mawaziri kwenye matatizo ya hoja. Lakini kama kuna waziri wa kero, sisi tutapeleka kero zetu kwake yeye, yeye ndo atazipeleka kwa waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, manake yeye hahusiani na kitu chochote, ni kama waziri asiye na wizara maalum. Itatusaidia sana. Kuna kero nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo tunalia ajira. Daktari, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo daktari anamaliza shule, anamaliza university Muhimbili, Anakuja hana kazi, lakini haruhusiwi hata kufungua kioski kuchoma watu sindano. Lakini Masai anatembeza dawa na ana kibali cha Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanyaje Mheshimiwa Mwenyekiti? Huyu umechukua milioni yake 40, baadaye ukamfunga pingu, haruhusiwi tena kuuza dawa. Lakini mtu ambaye hakusoma anatembeza dawa. Samahani ndugu zangu wa Masai kama mpo, anatembeza dawa tena anakuambia inatibu magonjwa 40, unakuja saa ngapi? Sasa unafanyaje? Lazima Mheshimiwa Mwenyekiti twende upya. Mabadiliko ni makubwa sana duniani Mheshimiwa Mwenyekiti. Lazima tufungue vitu vingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kero ni nyingi mno. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wote humu ni mashahidi. Tunapanda ndege kutoka hapa Dodoma kwenda Dar es Salaam. Hapo umesachiwa, unafika Dar es Salaam unasachiwa tena. Je, ulipakia abiria huko angani? Nani alipanda angani? Mheshimiwa Mwenyekiti. Kweli, lakini sasa tutamwambia nani Mheshimiwa Mwenyekiti? Hakuna kumwambia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona barabara yetu ya mwendokasi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwendokasi unaona ziko nne. Huu pande huu kuna express daladala zina daladala zaidi ya 100, lakini haziruhusiwi kuhamia huku. Lakini huku hakuna watu, lakini watu wanalipa deni hilo hilo. Mvua inanyesha, wamo mle kwenye daladala wameshika mkono. Kwa nini wasiruhusiwe watu wa daladala wakatumia hii kwa muda mpaka tutakapopata mabasi Mheshimiwa Mwenyekiti? Maana hawa wanaonyesha wanalipa deni. Na je, ikitokea mwenye funguo za ofisi huko kwenye daladala, wewe wa mwendokasi ukawahi, faida mwendokasi itakuwepo, sio utakuwa mlangoni? Haitawezekana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo najaribu sana Mheshimiwa Mwenyekiti kujaribu kudafanua kwamba akiwepo waziri wa kero na waziri wa matumizi, sasa hivi ndio ungekuwa muda wa sisi kubanana sasa kwamba swala mradi huu sasa tumeukubali uende. Mradi huu bwana, kama unataka kuuza nyanya kwa bilioni 20 hatutaki. Katengeneze banda la bilioni 3, wanunuzi wa nyanya watanunua. Kwa hiyo tungesevu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na huu mvutano wote usingekuwepo. Nafikiri mnafahamu kesi ya CAG ilivyowahi kuleta matatizo mengi mno kwenye serikali, mengi mno. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri Mkuu ulifikirie kwa makini sana. Lakini bado pia najiuliza, serikali imeamua kurudi kwenye biashara Mheshimiwa Mwenyekiti. Kilichoifanya ikatoka miaka ya 80 na miaka ya 90 kimebadilika. Watu wa miaka ya 90 na 80 na hawa wala Blue Band wa leo, nani kama wale walishindwa waliokuwa wanakula mihogo, hawa wala Blue Band wataweza biashara Mheshimiwa Mwenyekiti? Kweli tumeamua kurudi kwenye biashara? Kweli tutaweza? Kwa haya matatizo tu yaliyotokea haya ya wizi, tunarudi kwenye biashara tena za gharama, kweli tutaweza kuziendesha? Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwaona matajiri asilimia 80 hakuna mzima. Mwingine ana gauti, mwingine ana pressure, mwingine yani kutwa nzima makoti yamejaa vidonge. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, itawezekana kweli? Au baada ya kwa kuwa serikali yenyewe mnastaafu miaka 60, mnataka kumtelekezea nani huo mzigo Mheshimiwa Mwenyekiti? Maanake mzigo huo ulishatelekezwa miaka ya 90, tukauza na viwanda, tukasema jamani tunatoka sisi tunarudi kwenye kodi. Lakini immediate tunaenda moja kwa moja tena kwenye biashara. Kabla hatujaanza biashara, nusu ya hela imeibiwa. Sasa hiyo biashara tutaianzaje? Na nani atatuletea hela? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungeomba sana hili suala la CAG tubadilishe huu utaratibu ili tujadili hela kabla ya wizi wenyewe. Baada ya hapo nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.